Funza kuamkia matajiri boya.
Ha?
Unanipita kaa unioni? Hebu njoo hapa.
Haja kusimamishwa na watu mchana jua kali naweza zikawa hizi zingine laana, zingine bahati. Una shida gani?
Wewe umekutana na bosi Afrika Mashariki.
Bosi.
Mpaka nijitambulishe. Bosi Mkojani, mpaka nijitambulishe. Wewe unashindwa tu hata kudadisi ukahisi kwamba huyu ni bosi.
Sasa mimi mtu unahisije? Kama hizo hisia sina mimi nahisije? Hisia nilishatolewa mimi.
Sasa ni hivi, labda kabla sijafika mbali nikutajie mali zangu. Mimi ni bosi ambaye namiliki boti mbili. Namiliki na ndege.
Sasa ukisema kwenye masuala ya ndege kuna ndege za design mbili. Kuna hizi ndege za watu wanapaa usiku. Na hizi ndege watu wanaenda airport. Sasa wewe unazomiliki ni ndege za aina gani?
Ndege za airport, ndege za kupaa usiku za nini bwana, acha uduanzi. Ndege za airport, ndege zile za kupuruka juu zinazopanda wazungu. Mimi ninazo nne zile, zina alama ya twiga pembeni.
Ni za kwako.
Nipo kwenye hizo ndege. Alafu namiliki kituo cha redio na TV. Na wasanii kawa nne hivi, ila sitaki watu wanijue kwamba TV yangu.
Ah, wewe ndo bosi.
Mimi ndo bosi mwenye hiyo TV.
Wewe unaweza ukakutana mtu umekutana na malaika usijue njiani ujue. Kumbe nimekutana na bosi hivi.
Ehe. Vibaya mno, bosi mkubwa Afrika Mashariki, nina hela mpaka naumwa.
Hongera.
Nikianza kuhesabu hela nakaa miezi minne nimejifungia ndani tunahesabu elfu kumi kumi.
Unazihesabu. Du.
Sasa wewe nataka nikuchukue nikuweke katika kampuni yangu nikupeleke kwa wale wasanii, unasemaje?
Sasa mimi wasanii kuna wasanii wa televisheni mimi kuimba sijui. Sasa utanipeleka pale si nitakuwa nimeganda tu.
Pale sio unaenda kufanya uchawa uchawa.
Ah.
Yaani wewe pale unaingia unakuwa chawa chawa, mara huyu akijikwaa umempelekea tauro mara hivi, yani ule kubeba beba mabegi.
Nimembebea begi. Uchawa. Sawa.
Alafu ushaanza kunijua mimi nani?
Nimeshakujua muda tu. Yaani kabla hata hujanitambulisha nikajua kwamba wewe ni bosi.
Na TV yangu na redio.
Kuna harufu nimeisikia tu kwako.
Ya ubosi. Sasa ni hivi. Wewe una dadako mweupe mweupe.
Dada yangu naye kabisa mzuri.
Sasa kamwambia yule dadako bwana, nimekutana na bosi mkubwa. Anamiliki wasanii wake TV na redio. Anataka akuoe.
Aya! Hapo umemuoa. Yaani dada yangu umemuoa kabisa kwa sababu yule kama katupiwa jini. Haolewi. Mwaka wa 7 sijui wa 10 tumempeleka kwa waganga, tumepuliza, tumesota, tumemvukisha. Mtu haolewi. Tumekaa naye pale tunapiga naye picha. Mwisho wa siku amekuwa kama tangazo la vifo pale kwetu. Limekaa kama gumegume.
Basi sasa wewe eti wewe dadako tayari ameolewa.
Ah, sawa.
Dada yako tayari kashaolewa na wewe umeshapata shemeji mwenye wadhifa.
Shemeji mwenye hela, shemeji tajiri.
Si unaelewa mimi vitu vyangu vina
Sasa ina shida. Mimi mwenyewe mshenga. Hapa ina shida nampata sasa hivi. Ngoja ni
Baba samahani kidogo, njoo mdogo wangu. Wewe nakukubali wewe uko sharp sana.
Sana.
Bwana, hebu nisaidie 500 hapo, nataka nichukue maji kwanza.
Macho yangu hayaoni vizuri, eti macho, masikio yangu au wewe ndo naomba 500 au 500 jina, yani mtu au wewe?
No. Ela 500 shillings nataka nikanunue maji pale ndugu yangu. Koo limenikauka.
Na hivyo vituo vya stesheni vipi? Vya redio.
Wewe uelewi mabosi wakubwa hela zetu hatutembei nazo mifukoni, tunazika kwenye maakaunti. Mimi hela zangu ziko kwenye akaunti za Instagram huko, YouTube wapi, Twitter ndo hela tunahifadhi huko. Sasa nitatembea na 500 ya nini mimi? Kwanza navaa msuli, msuli hauna mfuko, mfuko wenyewe wa shati, nitembee na hela za nini? Kwa hiyo nimekuambia ili ujue wasifa wangu mpaka nijitaje kwa hawa wasanii niliowataja kina Diamond mpaka nsime bwana, hebu ngeo 500 basi.
Nilichogundua sasa hivi mjini kila mtu anaishi kwa target zake. We muongo.
Mimi
Umiliki stesheni yoyote hapo ulipo, mwili wako wenyewe unauliza ni uwe nisiuwe. Umekaa tu hapo uwe wewe unaomba 500 umevaa msuli.
wewe mtoto wewe tulia basi, wewe utanjazia watu, mtoto atanjazia watu sasa hivi.
Na wanaomba misuli wengi kama hao unakuta wameficha majini. Mimi sijui. Mtu mzima kama wewe unaomba 500 huoni aibu na dadangu aolewi. Ndio maana mikosi inaitwa kila siku hivi. Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
T-Power. Dawa asili ya kutibu nguvu za kiume.